Ooh, yeah.
So I want to urge you
Hallelujah.
give a tithe, give an offering of honor unto God.
Mungu wa mbinguni ni Mungu unayetisha,
Because he has kept you the whole of this week.
Mungu unayeweza mambo yote.
He has kept you from January up to October.
Hallelujah.
He has been with you all through. You might not know, but he's a friend, unseen friend, who you people might not even see. But he walks with us. I want us to stand. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya watoto wako wanapotoa,
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Bwana, sadaka kwa milango zao na madirisha, wainue kutoka kiwango kimoja hadi kingine.
Wewe Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Wamekusanyika wanataka wamuone Yesu, na pale hakukuwa na nafasi, maana viwango vya watu vilikuwa vimepanuka, watu walikuwa wengi wanatafuta wamuone Yesu ili anga zao, maisha wanamoishi yasonge hatua.
Wewe Mungu wetu ni Mungu unayeweza.
Naye Zakayo pia akawa katika hiyo mkutano. Yesu alipofika pale, Zakayo alikuwa ni mfupi wa kimo, yani anga yake ilikuwa ni kama mkongo, mtu ambaye amefupika kimawazo.
Wewe Baba ni Mungu wetu, ni Mungu unaweza.
Katika maisha yake hakuwa anaweza kuwaza kiwango cha kuona ya kwamba Yesu anastahili kwa namna fulani.
Wewe Baba.
Biblia inanipendeza ya kwamba Zakayo kwa hiyo hali aliachilia anga aliyekuwa na utajiri, akapanda mti. Mkuyu ni mti ambaye umedharauliwa, hauna chakula. Mkuyu ni mti ambaye ni kama dhabahu la hapa Mathare, limedharauliwa, lakini Zakayo
Asante Bwana. Haleluya. Nakumbuka siku ile Mfalme Nebukadreza alipowaita vijana wale Shadrach, Meshach na Abednego, wakasimama mbele ya mfalme. Mfalme akawaambia, msipoiabudu sanamu yangu hivi leo nitawaua. Vijana wakamwambia, hatutaabudu sanamu yako, e mfalme, hilo ulijue. Sisi tunamjua Mungu wa mbinguni, huyo Mungu ndiye tutakaye mwabudu. Yeah.
Irrespective of what we are hearing, we refuse to go by sight, but we go by faith. Asante Bwana wa majeshi, wengine ni wagonjwa, Bwana wapate kuponwa Yesu Kristo. Bwana, unapowaponya unaponya kanisa, unaponya nchi. Asante kwa sababu they have believed the word and they are walking it in the name of Jesus Christ. Kila mapepo yanayowazunguka, kila mbinu ya shetani inayokuja kinyume nao, kila yote curses walizozipata kwa wazazi kutoka kizazi cha kwanza cha nne, tunazikemea sasa. Bwana, unawaachilia magonjwa watoto wetu wanapitia, Yesu Kristo tunazinyamazisha sasa katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu Bwana, kuanzia sasa kwenda mbele hawata remain the same. They are walking in the authority of God, they are walking in the favor and the grace of Jesus Christ. Asante Bwana wa mabwana, pokea sifa na utukufu kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Pigia Yesu makofi unaporudi kwa keti. Asante, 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 asante. God is going to take you places. I just want you to believe and trust Him. When you trust Him and you stop
Mdomo unavunja mlima. Sasa hii unaona wakubwa wetu wanapigana. They are fighting for our right, lakini sisi tunaona hiyo ni mbaya. Wednesday hapa ilikuwa mbaya zaidi, particularly hapo area 1, hapo kwa chief. It was terrible. Kijana Thursday, kijana mwingine aliongea vibaya hapo juu. I was there, nienda kukunywa chai ingine hapo kidogo. Kasema wacha niangalie dalili. Kijana anasema mbele ya hawa kijana yetu, hata ile Raila angepigwa tu risasi na kufa, anasumbua watu hapo Kenya. Aliongea na mdomo yake. Nilileta shida. Mimi nikaangukia kijana, naambia na nyinyi unipige mimi lakini usiue. Kaambia kijana, hata kama yeye ni mbaya, usiongee mbele ya watu. Umefanya vibaya. Huwezi kutoka hapo kuja ongea hiyo maneno. And you know you are Kalenjin. Italeta shida. Nikasukuma naye nikapeleka mpaka mahali ghorofa anaingia. Kwa ajili walikuwa wanataka kuua yeye. Sasa wengine walikuja mpaka na chuma. Kaambia ili unipige lakini usipige huyu mtoto. Wacha tu, unajua masamee, makosa imetoka kwa mdomo yake kaongea. Mdomo ndio imeleta shida. Kwa hivyo mdomo yetu inaleta shida. Kama angeongea hakuna mtu angepiga. Ile kitu alitaja kwa mdomo yake imeleta shida. Na ndio hiyo nasema mdomo yetu inaleta shida. Tuchunge mdomo wa ndugu zangu. Tuache kupigana through our mouth. Kila mtu amefura. Nataka kuona wewe utafanya nini? Tuongee neno la Mungu kwa mdomo yetu ndio tujaze watoto wa kesho. Tujaze na neno, tujaze na Roho Mtakatifu, tujaze na kila kitu. Zile chombo zetu ambazo tunaongea nayo ni neno. Si neno ile ambayo inaua. Tunataka ile neno ambayo inajenga. Itoke kwa mdomo lakini imejenga, kuliko kuongea ile mambo matusi ambayo haiwezi kujenga. Tumeona mengi. Ili unyamaze. Naambianga watu ili unyamaze kuliko kuongea. Mimi nanyamazanga siku hii, mimi nanyamaza. Hata nisikie kitu kingine inaniuma na nyamaza. Singine napigia mtoto yangu naambia huko namna gani? Kama mtu akosea wache. Naongea na kijana yangu kila siku. Samehe. Usijaribu hata ukiona mtu anani. Iko kijana yetu ambayo kijana yangu anafuata ile mdogo alikuja hapa. Yeye hataki kuja kwa sisi, ameblock simu yake. Naambia kijana, wacha tu tumfuate hata kama amekataa. Siku moja Mungu atasikia malilio yangu na wewe. Naambia kijana yangu, usitoe kitu kwa mdomo yako mbaya. Tuombe. Bwana asifiwe sana. Juzi niliomba yeye namba ya huyo mtoto nipige, nikuta mtoto simu nalia hasiki. Kapigia kijana, what is happening? Ongea na ndugu yako. Let's go to the book of Waefeso. Waefeso chapter 4 verse 29. Waefeso chapter 4 verse 29.
Nilisema sitakaa kwa ajili leo tuko na mgeni ambaye imeleta neno. Mama soma, mimi nitasoma na Kizungu. Ephesians chapter 4 aya dogo 29. Tunafundisha mdomo. Mdomo. Ukipata nisomee dada yangu.
Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia.
Amen. That's what we want. Ile neno ambayo inajenga ndio tunataka. Ile inasaidia. Lakini tutaki mdomo, ile mambo inatoka kwa mdomo ambayo haijengi. It's killing. Inaua sisi. Wacha tuangalie kwa hii kitabu yangu ya Kiingereza inasema nini. Do not use harmful words. Harmful words. But only helpful words. Not harmful word, but helpful word. Ndugu yangu, hiyo kitu inanigusa. Hata mimi naongea hapa, mimi pia naongea maneno ile ambayo na mdomo yangu ile chafu. Kama satani ameniingilia, saa ingine naambianga, sasa utadu. Siku nyingine nimwambia jamaa mwingine kama nasikia hasira kabisa, nikamwambia bwana, unajua naweza kupatia Mungu off saa hii nikupige. Akasema tena unapatia Mungu off. Watu wanakuanga hivyo. Mdomo yetu tujue Wakristo vile tunalinda mdomo. Rika ya siku hii wajue kulinda mdomo yao. That's why nilisaidia huyo mtoto. Huyo kijana aliongea, alikuwa mtoto kijana mdogo. Nikamwambia kijana, wewe hujui. Unaona hiyo uhuru hii tuna enjoy. Is this man they have struggled for. That's why tuko na tuna enjoy. Na nao tunarudi kwa ile uhuru ambayo tulifight. Ndio hii tunarudi. Na tutaumia. So ile maneno umeongea, mimi ni Mjaluo na sukuma wetu. Utauliwa hapa. I know these guys. I've stayed in Mathare North, I know the way they are behaving. They will kill you now. Ulikuwa nafikiri mchezo. Sasa ile ameona machuma ndio akajua hiyo watoto wamesikia vibaya. Ukiona nyoka mahali imekaa, usiende ukanyage. Useme mimi nimeokoka. My God, don't test Jehovah God. Ati najua mimi nimeokoka, hiyo mdomo yako ndio inakudanganya. Alafu naenda unakanyaga nyoka hii, itakuuma na utakufa. Don't test your God. Kutumia mdomo yako, mimi nitakanyaga tu kwa ajili nimeokoka. Eh. Kanyaga nyoka uone. Mungu anafanyaga hivi. Mungu anajua kulinda watu. Mimi nimebeba mzigo, mimi naenda kwetu. Nimebeba